Kwa jina naitwa Mohamed Hamadi, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Leo tupo katika siku ambayo ni tamati ya tamasha letu ambalo tunaliita MNMA Got Talent. Ni tamasha ambalo kila mwaka tunalitumia Mwalimu Nyerere kuinua vipaji, na inakuwa na mifumo mingi tamasha hili kama ambavyo leo tunaliendesha. Tulianza wiki tatu zilizopita, tumetumia majaji kutoka nje ambao waigizaji, wasanii mbalimbali kama ambavyo kategori zipo katika tamasha letu. Kwa leo ni siku ya fainali ambapo tunatoa tuzo kwa washindi katika hizo kategori zilizopo. Tamasha hili ni zuri kwa chuo chetu kwa sababu linasaidia sana kuibua vipaji, lakini linasaidia kuweka mentality ya wanafunzi vizuri. Lakini kija kwa upande wa vipaji, tamasha hili tangu lianze lina manufaa mbalimbali kwa sababu tayari tuna waigizaji wengi wakubwa ambao wanapeperusha bendera ya chuo chetu kitaifa, wanatambulika vizuri. Lakini mwaka juzi 2021 kupitia tamasha hili ambaye aliwahi kushiriki hapa ambaye ni Yuzo Mwamba alifanikiwa kutoka katika Bongo Star Search 2021, mshindi wa kwanza kabisa Yuzo Mwamba, na alianzia huku chuoni katika tamasha hili la MNMA Got Talent. Lakini sio hivyo tu, wapo wengi. Mwaka jana yupo pia mwanafunzi hapa alikuwa mshindi wa tatu katika Uni Talent. The same mwaka huu tumetoa mwanafunzi ambaye kwa ni hatua nzuri kafikia nafasi ya 5 bora katika Uni Talent ambayo imefanyika mwaka huu 2023. Kwa kweli tamasha hili lina manufaa makubwa kwa wanafunzi, lakini kwa chuo na sapoti ni kubwa, sababu pia inasaidia sio tu kusoma, lakini inasaidia mtu uwezo ambao anao kichwani mwake kuonesha. Ndio tuna linki kubwa sana kwa watu wenye talenti vyuoni vyetu na watu wa nje, na hii ndio inapelekea hata wanapotoka hapa kupata sapoti nzuri na kufikia hatua nzuri kama tunavyosema 2021 tulivyompata mshindi wa Bongo Star Search. Tunao ushirikiano mkubwa, linki kubwa, wasanii wengi na wanakujaga mara kwa mara hapa wa kuigiza, wana comedy, wasanii wa muziki, tunaona wengi washakuja hapa chuoni kwetu. Mfano hata mwaka jana tuliwaleta hapa katika kukaribisha mwaka wa kwanza, watu kina Billnass walikuja hapa, kina Dulla Makabila, na wanavyokuja pia hutoa semina na huwaacha vizuri wale wenzetu ambao. Asante.
Mimi ninaitwa Bwana David Mombeki, hapa namwakilisha mshauri wa wanafunzi Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Leo tuna sherehe au siku ya maonyesho ya vipaji kwa wanafunzi. Chuo chetu ni chuo cha maadili, tunawafundisha wanafunzi taaluma mbalimbali kwa ajili ya kupata ujuzi mbalimbali, lakini pia tunaibua na kukuza vipaji vya wanafunzi kwenye michezo mbalimbali. Kwa mfano, tuna sanaa kwa upande wa mziki, tuna masuala ya uchoraji, michezo kama vile mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa kikapu na mengineyo. Kwa hiyo tumetenga siku hii maalum kwa ajili ya kuwezesha wanafunzi kuonyesha vipaji vyao, na vipaji tunavyovibaini pia tunavikuza na kuviendeleza kwa faida ya wanafunzi wenyewe na jamii nzima kwa ujumla. Na ni kutokana na hilo chuo kimekuwa kinapata mafanikio kinaposhiriki katika michezo mbalimbali. Kwa mfano, mwaka jana tulishiriki katika michezo ya Shimivuta ya shirikisho la vyuo vikuu Tanzania, ambako chuo chetu kiliibuka mshindi wa kwanza katika mchezo wa mpira wa kikapu. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza wanafunzi kushiriki katika michezo mbalimbali kwa ajili ya kujenga afya zao, kwa ajili pia ya kupata burudani na kuondoa msongo wa mawazo ili waweze kuendelea kushiriki vizuri katika masomo yao. Kwa hiyo kama kuna wanafunzi wanahitaji kukuza vipaji vyao, wanahitaji kuendeleza vipaji vyao, basi sehemu maalum na mwafaka ni Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Naitwa John Florian Buberwa, ni waziri wa Habari, Sanaa, Michezo na Burudani, Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere 2022 2023. Leo hii hapa Mwalimu Nyerere tuna event ya MNMA Got Talent Awards ambayo ni event ya kugawa tuzo kwa wanafunzi wenye vipaji mbalimbali kama dancers, actors na singers. Event yetu hii inagawanyika katika sehemu tatu, ambayo sehemu ya kwanza ni udahili wa wanafunzi wote ambao wana vipaji. Then kunakuwa na event ya MNMA Got Talent Show ambapo wanafunzi wote wenye vipaji wanapata nafasi ya kuonesha vipaji vyao mbele ya wanafunzi wao. Baada ya hapo wanaenda kupigiwa kura kwenye peji yetu ya chuo ambayo ni official maso_MNMA. Washindi wanakuja kutangazwa katika event ya MNMA Got Talent Awards ambayo ndio imetukutanisha leo hii hapa. Asante. Na wanafunzi wetu hapa wanafanya kazi mbalimbali. Kwa mfano tuna Msemwa Group ambao ni actors na wana kazi mbalimbali za sanaa. Pia tuna wanafunzi wenzetu ambao wanaachia nyimbo wakiwa bado ni wanafunzi hapa. Kwa mfano tulikuwa tuna Masudi Badi, pia tuna Karen ambao ni wasanii lakini bado ni wanafunzi katika chuo chetu cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Na event hizi pia zinawasaidia kuwapa confidence wanapoenda kushiriki mashindano ya nje ya chuo kama Unitalent na kadhalika, kwa sababu tayari wanakuwa na msingi mzuri hapa, wana develop confidence na wanaenda kushindana katika mashindano hayo. Na hata mwaka huu tumefanikiwa kuingiza mshindi katika Unitalent ambaye alikuwa anaitwa Fumarison, ambaye alikuwa ni mshairi na aliingia katika fainali za Unitalent. Lakini yote kwa yote, asili yetu ni hapa MNMA Got Talent ambayo leo tunaenda kutoa tuzo.
Wito wako ni upi kwa wadau wengine kama maproducer, watu wa music?
Wito wangu kwa wadau mbalimbali katika tasnia ya sanaa, tushirikiane katika event kama hizi ambapo sometimes tunapeleka maombi kwa baadhi ya producers, directors, pia hata actors. Sometimes wengine wanakubali, wengine wanakataa. Kwa hiyo wito wangu tushirikiane ili tuweze kukuza vipaji ambavyo vipo chini huku, haviwezi kutoka bila sisi kushikana mikono wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tushirikiane.
Twende.
Habari, kwa majina naitwa Grace Katabara, ni makamu wa rais serikali ya wanafunzi MASO 2022 2023. Yesu wangu.
Haya. Twende Mwaisa.
Okay. Kwa majina naitwa Hemed Rashid Fulua, ni mwanafunzi wa
Tulia. Twende.
Kwa majina naitwa Hemed Rashid Fulua, ni mwanafunzi wa Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kilichopo Dar es Salaam Kivukoni. Leo katika usiku wa tuzo nimebahatika kushinda tuzo ya Comedians, Best Comedians kutoka hapa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Nipende tu kuwashukuru uongozi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Vile vile nipende kutoa kama maoni kwa watu ambao binafsi wanaangalia au waandaaji wa hizi tuzo kwa waendelee tu kufanya
Wasiwasi, rekebisha.
Okay, fine. Nilikuwa napendekeza kwa waendelee kutusapoti vijana, tuna talenti, tuna kila kitu, ila tu tunakosa njia ambayo binafsi tunaweza tukatoka, lakini kupitia hiki ambacho kimeonyeshwa na serikali pamoja na uongozi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tunaweza tukaibua vipaji vyetu. Na kingine kabisa cha mwisho, kwa mimi kama mimi pamoja na wenzangu tuna kikundi ambacho tunajihusisha na sanaa ya uigizaji. Kama kuna mtu yoyote producer na watu wengine wanaweza kutusapoti, wanaweza wakatusapoti. Tuna uwezo, tuna kipaji na tuna kila kitu, ila tu mambo ya financial na vitu kama hivyo imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo kama yeyote anaweza akatusapoti, anaweza akatusapoti ili tuweze kufanikiwa katika malengo yetu. Asanteni sana.
Twende.
Okay. Kwa majina naitwa Mwajuma Nicholas Ngereza, ni mwanachuo kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, stashahada ya Management ya Rasilimali Watu mwaka wa tatu. Leo katika ugawaji wa tuzo ya MNMA Got Talent nimefanikiwa kupata tuzo ya MNMA Got Talent as a best presenter. And as you can see here, this is my tuzo. And nashukuru kwa management ya Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere pamoja na wanaitwaje? Maso. Pamoja na Maso.
Rudia sasa nyuma uiunganishe.
Hii ni management ya Mwalimu Nyerere pamoja na nini? Nataka nijue ile inaikaje. Maso kama Maso naweza kusema nini? Nashukuru kwa management ya Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere pamoja na uongozi wa Maso kwa kuweza kufanikisha mpaka jambo hili limeweza kuanzia mwanzo kutafuta vipaji na mpaka leo hii tukapata hizi tuzo. Na pia napenda kuwaamsha vijana, vijana msilale. Kama una kipaji unaweza ukionyeshe kipaji chako, kwa sababu watu wanaokuangalia ni wengi, na unaweza ukapata chance ukatoka na ukaweza kufanikiwa kupitia hicho kipaji chako. So vijana, usikae nyumbani uka whatever.
Usikae nyumbani ukalala.
Yeah.
Waambie.
Kwa kijana, naanzia kwa kijana.
Tuanzie tu kwa vijana.
Kwa kijana, usikae nyumbani ukalala, toka ujitafute na kipaji chako ili watu waweze kukuona kipaji chako, kwa sababu hawawezi wakakiona ukiwa umejifungia ndani. Toka ili wakuone na uweze kusaidiwa na kipaji chako. Leo nimepata hii tuzo, kesho inaweza ikawa yako.